Kwa Mkristo ama kwa mwanadamu yeyote aliyebeba hekima ya Mungu, kwanza anasema kwa mtu mwenye hekima ya Mungu anakuwa na vitu vya pekee sana na vya ukweli na uhakika, wala sio vya kubahatisha au vya kutengeneza, kwa sababu unaweza ukafanya vitu vya kutengeneza, vya kubuni ambavyo vinawakilisha ukweli, lakini sio ukweli. Haleluya. Anasema ya kwamba kitu cha kwanza, mtu mwenye hekima tunaona adabu na heshima ndani mwake, katika maisha yake na mwenendo wa maisha yake na mwenendo wa kila jambo atakalolifanya, tunaona adabu na heshima inakuwa inaonekana ndani mwake, katika maisha yake, katika kazi zake, katika mwenendo wake, kuna kuwepo na adabu na heshima ya ukweli, wala sio ya kutengeneza. Haleluya. Lakini jambo jingine anasema ya kwamba kwa mtu mwenye hekima tunapata busara na maadili. Haleluya. Mtu aliyejaa hekima ya Mungu ndani mwake tunagundua kumbe kuna busara na maadili. Kila jambo atakalolifanya litaonyesha busara, litaonyesha maadili, na ndio tutamtambua ya kwamba huyu ana hekima ya Mungu. Kitu kingine anasema anakuwa na uelevu na maarifa ya pekee. Anakuwa na uelevu na maarifa ya pekee, kwa sababu hekima tunasema ni kitu cha pekee na ni tofauti sana, na utaiona hekima kwa vitu kama hivi. Maana yake anakuwa na uelevu na maarifa ya pekee katika mambo yake, katika maisha yake, katika ndoa yake, katika kazi zake, katika mwenendo wake, katika huduma yake. Tunaona kuna uelevu na maarifa ya ajabu ambayo yanatofautisha kati ya yeye na mwingine. Haleluya, haleluya. Punga mkono kama unanielewa. Uelevu na maarifa ya pekee huwezi ukayaona kwa mtu asiye na hekima. Hekima ya Mungu inatoa uelevu mkubwa sana, namna gani ya kuenenda. Mtu anakuwa na ujuzi, anafahamu, anakuwa na maarifa ya pekee ya kimungu, sio ya kidunia. Kwa sababu ya kidunia unaweza ukafundishwa na mengine mabaya, lakini hekima na maarifa ya Mungu yenyewe yanatoka pure kabisa, wala hakuna kubahatisha, wala hakuna kubumbabumba, hakuna kutengeneza. Tunasema yanatoka original kabisa, sio photocopy. Haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye hekima anakuwa na utii katika jambo au mambo yanayompasa na yasiyompasa. Unaweza ukajiuliza, nitatiije mambo yasiyonipasa? Sikiliza, mtu mwenye hekima ana ufahamu mkubwa juu ya mambo yanayompasa na anazingatia mambo yanayompasa, anayafanya kwa